Nachokifanya ni kwa ajili ya manufaa yako wewe, na huwezi kunizuia kwa chochote.
Wewe endelea kulazimisha. Ikitokea umemleta huyo pasta hapa, hamtonikuta. Na nikiondoka hapa kwako watakuua.
Nini? Mimi mjamzito?
Yaani baba yako katoka hapa sasa hivi na akaniambia kuwa wewe ni mjamzito.
Babake mdogo na Kipesile, haya masikio yake ambayo yameziba basi muda mrefu yanakwenda kuzibuliwa, kwa sababu tunachokifahamu ni kwamba Kipesile ana nia nzuri tu na babake mdogo, lakini babake mdogo yeye anaendelea kukaza shingo kwa kuamini kwamba Kipesile basi tayari ameshachanganyikiwa, tayari amenogewa na uchawi. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unamuonea huruma sana babake mdogo na Kipesile huko anakokwenda, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utaniacha comment yako kuhusiana na kitu ambacho ninakwenda kukujuza siku hii ya leo. Tuliona kabisa kwamba Kipesile anamwambia babake mdogo na Kipesile kwamba huko unakwenda kumleta huyo mchungaji, utakaporudi hapa mimi hutonikuta, na utakapokaa hapa basi hautomaliza hata usiku mmoja, watakuwa tayari wameshakuua. Tunafahamu kabisa kwamba mamake na Kipesile alishamwambia babake mdogo na Kipesile kwamba kama usipomshawishi Kipesile aendelee na uchawi basi nitakuua kama ambavyo nilimuua kaka yako. Na huyo kakake babake mdogo na Kipesile ndiye ambaye babake mzazi na Kipesile. Sasa yeye babake mdogo na Kipesile kitu ambacho anakwenda kukifanya ni kwamba anakiuka masharti ambayo ameambiwa na Kipesile. Kipesile yeye ana nia nzuri tu ya kwamba anahitaji kumlinda babake mdogo na yuko tayari kabisa kutoka kuachana na uchawi, lakini kitu ambacho anataka kukifanya ni kwamba anataka atoke kwenye kundi lile la uchawi pamoja na mama yake, kwa sababu akiwa anaendelea, akiondoka katika kundi la uchawi wakati huo mama yake bado yupo, basi atamuua babake mdogo kama ambavyo aliahidi. Sasa yeye Kipesile anamwambia babake mdogo na Kipesile kwamba asiende kumuita mchungaji kuja yeye kumvua uchawi, kwa sababu yeye Kipesile akishavuliwa uchawi kabla ya mama yake, basi mama yake atamuua babake mdogo na Kipesile, na Kipesile yeye atakuwa hana nguvu yoyote ile ya kumzuia, kwa sababu muda huo yeye atakuwa tayari ameshavuliwa uchawi na tayari ameshaokoka. Mimi naona kama Kipesile yuko sahihi hivi. Sasa wewe kama shabiki yetu wa movie hii ya Kipesile, wewe unaonaje kuhusiana na haya mawazo ambayo Kipesile yeye amejaribu kumwambia babake mdogo na Kipesile kwamba anataka kutoka kwenye uchawi pamoja na mama yake mzazi, kwa sababu yeye akitoka mama yake mzazi anaweza akamuua babake mdogo na Kipesile? Tuandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, wewe unadhani haya mawazo ya Kipesile kutoka kwenye uchawi na mama yake yako sahihi au hayako sahihi, au ni vile kwamba yeye Kipesile angetoka kwenye uchawi kwanza, baada ya hapo basi mamake naye ndio angefuata? Wewe tuandikie kwenye comment section hapo chini, wewe unadhani kipi ni kipi, Kipesile yuko sahihi au hayuko sahihi? Na ili kupata movie zetu kwa wakati zaidi na kupata movie zilizokuwa ndefu zaidi, hakikisha umeonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, lakini pia usisahau kuniachia comment yako hapo chini, like pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.